Makupa Chengerema
Eh bana, chenga limali, chenga liloso, sansa bonsa, pene mene, daksi daksi. Niambie.
kama kawa mpaka Kibaha huku usiku unafanya nini huku?
Kama kawaida sana, sijui. Mpaka Kibaha ujue ni kwa sababu tu tukio anayefanya ni mwenzetu. Unajua ndo mwenye tukio, ndo mwenye Kibaha yake. Yaani kwa maana namzungumzia Lucky ama Lucky Mokiwa. Umeona eh? Ni bosi wangu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo ukisikia unatoka kule mpaka unakuja huku kumkimbilia ni kwa sababu tumeshibana. Unajua tumetoka Dar ujue, huku ni mkoa wa Pwani, lakini tumekuja kushow love na mwana pamoja na wadau wengine wote.
Okay. Bwana Kupa katika harusi, shughuli za hapa na pale kaka, kila nikiona yani sehemu ambayo utakayokuwepo lazima nikuone unapiga miuno pale unanengua. Unataka kuniambia ndio kitu ambacho kinakuweka mjini?
Unajua bahati nzuri mimi ni mtu ambaye mara nyingi nasemaga kwamba napiga miguu yote. Nikisema napiga miguu yote, mimi ukiachana na uigizaji ni mchezaji mziki. Yaani kwa maana ni dansa. Ukiachana na kwenye udansa, mimi ni mcheza mpira. Umeona, ukiachana na kwenye mpira pia ni MC. Sasa unakuta hizi kazi, mfano kama mpira kwa sasa hivi sio kama zamani, kwa sababu nilishawahi kucheza mpaka ligi kuu Zanzibar. Kwa hiyo tunasema watu wengi wanalaumu, wanasema kwamba niliwahi, yani nilikata tamaa mapema kwa sababu nilipotoka kisiwani nikawa nakuja huku bara kwa lengo tu la kucheza Yanga au Simba. Sasa nilivyokosa connection ya huko, nilivyokosa mipango, unajua zamani tena. Kwa hiyo nikawa design kuangalia umri na nini, nikaona nitachelewa. Nikakata tamaa, nikaamua kuingia kwenye uigizaji kwa miguu yote. Kwa hiyo fani bado naipenda, bado nacheza mpira. Kwa maana hiyo dili zote zile za mpira ambazo unajua kuna ndondo, kuna nachukua vile visenti nacheza mpira kwa sababu mpaka leo bado niko fit. Kwa hiyo na kudansi pia, ubaya tu nilikataa kuchezea bendi, lakini bado niko vizuri, kiuno kiko vizuri. Bado vitu vipya navyo. Kwa hiyo napokuwa naenda sehemu kama hii, wadau wanapotaka nifanye jambo, wakati mkono unaenda kinywani sisiti.
Sasa
Na
kuna chochote waga unaingiza mfukoni?
lazima siwezi nikafanya tu ile mradi. Hiyo ni kazi. Zamani nilikuwa nafanya kwa dau dogo. Sasa hivi nakuwa ni show maalum, nimeitwa maalum nifanye jambo. Kwa hiyo nafanya jambo kulingana na mfuko umetuna kiasi gani. Kwa hiyo imekuwa nafanya dance sasa hivi kwenye show maalum. Umeona ndio ninapofanya.
Sasa kwani usitafute bendi mzee ukajiweka pale Twanga, umeona, au Mashujaa si nini nini?
Tatizo liko hivi, sitaki kuchezea bendi kwa moja kwa moja kwa sababu kazi zote hizo nazifanya. Unapoenda kwenye bendi manake unaajiriwa. Ukishaajiriwa, je, majukumu mengine yanaendaje? Kwa hiyo bora niwe hivi kwa sababu nakuwa niko huru. Nikiamua kwenda kuigiza naenda kuigiza, naacha kucheza. Nikiamua kwenda kucheza basi nijue nimeshatoka kwenye uigizaji, nishatoka mpirani, naenda kucheza. Hivyo, kwa sababu nakuwa naweza kujipangia mwenyewe kuliko nikiajiriwa. Nikiajiriwa manake nakuwa chini ya watu.
Sawa.
Yes.
Kaka, filamu zimetoka, na mchakato ushatangazwa.
Yes. Ndio.
Kwanza umeridhika na mchakato ulivyotumika?
Nimeridhika katika mtu ambaye yuko jikoni, mimi niko jikoni. Kwa hiyo kila kinachoendelea nafahamu. Umeona, na bahati nzuri wadau au wenyewe wadhamini bodi pamoja na Azam na serikali pia hawajakurupuka. Nikisema hawajakurupuka, walivyoanza wametushirikisha, kwa maana wameshirikisha wenye tasnia yao, wenye fani yao, wakapata mawazo. Kwa maana hiyo kinachofanywa ni mawazo yetu. Kwa hiyo hizo lawama ambazo zilikuwa zimezoeleka na imani kwa safari hii zitapungua, kwa sababu ni kile ambacho tunachokitaka ndicho kinachofanyika.
Okay.
Yes.
Umeingiza filamu ngapi?
Idadi sina toka nimeanza kuigiza.
Umeingiza yani kwenye tuzo
Kuigiza pale kiukweli mimi kama mimi sijawahi kufanya movie yangu mwenyewe. Ila nilizofanya zimeingia kama 4 kama sikosei. Yes. Series moja imeingia pamoja na movie kama 3. Kwa hiyo zimeingia ambazo nimefanya.
Mara ya mwisho niliniahidi kuwafanya vibaya, kuwagaragaza watu ambao utakayekuwa nao kategori moja. Hiyo kauli kwa listi ambavyo imetoka, umehisi hiyo kauli bado ipo au umekata tamaa?
Hiyo kauli bado ninayo. Kwa sababu gani? Kazi ndo zimeanza kuonyeshwa. Baada ya hapo nitakwambia tu. Umeona bwana, kwenye kura kazi yangu moja imeingia, kazi yangu ya pili imeingia. Iko hivyo kwa sababu naamini nimefanya kazi nzuri na kazi bora kabisa. Hamna shida, na zimesimamiwa vizuri na viongozi wangu, madirekta wangu pamoja na watunzi. Kwa hiyo kazi nzuri.
Bwana Kupa, asante sana kwa time yako.
Bana, shukrani sana bana.
Endelea kuenjoy.
Bana, na wewe endelea kula monde. Haya bana.
Piga naye story katika Lokoma TV bwana. Sawa, tumemfuata naye kipande cha bata huku kupiga piga naye story. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Behind the camera yuko Kandosa, lakini vile vile Omar Jadu ndo ambao anasababisha michongo yote kama kawaida kwenda mjini. Hii hapa ni Lokoma TV na mimi hapa ni Skylar Mlaki.